Tumeweza kupoteza game, tumerudi salama na hizo siku mbili tumeweza kufanya mazoezi. Kiujumla kikosi chetu kiko salama kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Tabora United. Sisi kama KMC tumejipanga kwenye mchezo wetu wa nyumbani kuweza kupata pointi tatu kwenye mchezo wetu wa kesho. Kikubwa kwamba tutawaheshimu Tabora. Tunajua Tabora ni timu nzuri, ni timu ambayo sasa ukiangalia wana mabadiliko hasa wakiwa hawana mpira, wako na uwezo wa kudefend vizuri. So sisi kama KMC tumeweza kuangalia kikubwa kwamba ni kwenda kujilinda na zile hatari. Tunajua ni sehemu gani ambayo kwenda kuwadhibiti Tabora. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tunawakaribisha ndugu zetu Tabora United kwenye mchezo wetu wa kesho. Kikubwa kwamba sisi kama KMC kupata pointi tatu tu, na kingine ni wakaribisha wana Kinondoni. Wana siku nyingi hawajapata matokeo, hawajafurahi, lakini nawakaribisha kwenye mchezo wa kesho waje kutunga mkono, naamini waje tuje tutie nguvu wao na sisi tuweze kupata pointi tatu kasherekea wote.
Mwalimu John, michezo miwili iliyopita mkiwa kama KMC hamjaweza kupata alama yoyote na kwenda kucheza dhidi ya Tabora ambapo katika michezo miwili iliyopita wameweza kuvuna alama 4. Je, mmejiandaaje kisaikolojia kuelekea mchezo huo? Mnakwenda kucheza na timu ambayo haijapoteza.
Kikubwa narudia tena mle ambako nimesema hapo awali kwamba tunaamini Tabora ni wako bora sasa hivi na sisi tumetoka kupoteza. Kwa hiyo sisi tunahitaji zaidi, na Tabora naamini wanahitaji zaidi hata kupata alama moja tu kwa sababu wako ugenini. Lakini sisi kama KMC tumejipanga na huo mchezo kwa ajili ya kupata pointi tatu.
Mwalimu, kuna pengine wachezaji wowote kiufundi ambao tunaweza tukawakosa?
Kwenye mchezo wa kesho ni kweli kuna baadhi ya wachezaji ambao kama Juma Shemvuni kwenye mchezo wa kesho watakuwepo kwa ana tatizo kidogo ya majeraha, lakini kikosi kiujumla watu wote wapo na wako tayari kwa kufanya kazi kwenye mchezo wa kesho.
Mwalimu, mnacheza katika uwanja wa nyumbani. Kumbukumbu ya mwisho, mchezo wenu wa mwisho ambao mmecheza katika uwanja wa nyumbani hakuwa na matokeo mazuri kiasi gani? Mnaingia sasa hivi kujiandaa kuhakikisha sasa mnavuna alama katika uwanja wa nyumbani?
Sisi uwanja wetu wa nyumbani tuna rekodi nzuri sana, na kikubwa kwamba sisi kesho tunaenda kupata pointi tatu. Kwanza tuna confidence tuko nyumbani. Kwenye ligi ya sasa hivi ukipoteza mchezo wa nyumbani, ukitoa sare au ukipoteza kabisa inakuwa ni ngumu nani sana, inakuwa inakuathiri sana wewe kama kwenye kikosi chako. Lakini kikubwa matokeo ya mpira yanatokea, unaweza ukashinda, unaweza ukadraw, unaweza ukapoteza pia. Lakini kikubwa sisi kama KMC kwenye uwanja wetu wa nyumbani, mkakati wetu kwamba tusipoteze michezo hii ambayo imebaki sasa hivi kumaliza raundi ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo mikakati yetu kwenye mchezo wa kesho sisi ni kupata pointi tatu tu.
Mwalimu, mnakwenda kucheza na timu ambayo wanajua kutumia nafasi wanazozitengeneza na kubadilisha nafasi hizo kuwa mabao. Je, safu yako ya ulinzi imeweza kuruhusu mabao 6 katika michezo miwili iliyopita? Mmechukua tahadhari kiasi gani mnapokwenda kucheza dhidi ya Tabora United?
Nafahamu kwamba tumeweza kuruhusu magoli mengi hapo awali kwenye mechi zilizopita, lakini sio kwamba labda kila mchezo kwamba ukicheza ndio utaruhusu magoli. Tunaweza kucheza na timu bora na usiruhusu magoli. Uliangalia mechi Yanga, watu wengi walijua kwamba tutakuja kufungwa magoli mengi sana, lakini tulifungwa goli moja tu. Kwa hiyo kadiri kila mchezo unapokuja una game plan yake, ni namna gani tunaenda kuwadhibiti wapinzani wetu. Kwa hiyo tumetengeneza mbinu gani ya kwenda kuwazuia Tabora United.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa Dodoma, tumerejea salama. Hatukuwa na matokeo mazuri, lakini tunaamini unapopoteza ndio unapojifunza. Tuna mchezo mgumu dhidi ya Tabora. Tunawaheshimu sana Tabora kwa sababu wana wachezaji ambao wana experience kubwa. Kwa hiyo heshima utakayowapa itakuwa ndio kwetu ni mbinu bora tutakayotumia katika mchezo wa kesho. Tunaamini tumepoteza mechi mbili zilizopita, na kadri kila siku unapopoteza ndio unavyojifunza. Kwa maana tushajifunza, tumeona wapi tulipokosea na wapi tunapotaka kuelekea. Kwa sisi tumeshamaliza kila kitu na mazoezi ya mwisho tumefanya leo kwa niaba ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Ismail, labda kutopata matokeo katika michezo miwili iliyopita, nyinyi kama wachezaji inaathiri vipi saikolojia yenu?
Athari kwa ukipoteza mechi automatic unapata athari kwa sababu kwanza mnapoteza pointi, na kitimu morali ile lazima inakuwa inashuka kwa sababu furaha mchezo wa mpira ni ushindi. Hiyo ndio furaha ya mpira. Kwa hiyo tunahitaji kurudisha furaha, na panapokuwa na furaha kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba sisi uwanja wetu wa nyumbani hatuhitaji matokeo mengine tofauti na pointi tatu, na tumekuwa hivyo siku zote, tunajivunia kuwepo nyumbani kwa sababu Nyumbani kwetu sisi sio nyumbani kwa niaba nyumbani tu, yani ni nyumbani ni kwetu, sababu ndio uwanja ambao tunautumia wa kwetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupata matokeo katika huu mchezo. Kwa hiyo tunaamini Tabora ubora wao ni timu ambayo ina watu ambao wanajiweza binafsi na kubaliana na hilo, lakini wao wenyewe wanaamini wanakutana na timu ya namna gani. Kwa hiyo sisi kwa kesho sisi hatuna cha kupoteza zaidi ya kutafuta pointi 3 tu.
Swali kwa mchezaji,
Jambo katika mechi tano za mwisho ambazo Tabora United wamecheza wameweza kufunga magoli 9. Wewe ni mlinzi katika klabu ya KMC, kuelekea katika mchezo wa kesho, vipi mtaweza kuwazuia Tabora United ambao wanaonekana wana safu bora ya ushambuliaji?
Swali lako nimelipenda. Umeliuliza kwamba mimi ni mlinzi, lakini kitimu kuzuia safu timu ambayo ina safu bora ya ushambuliaji mnazuia kama timu. Kwa hiyo walimu wameliona hilo au mapungufu tulionayo, na naamini wamelifanyia kazi kwa kadri ya uwezo wao. Naamini haliwezi kutokea hivyo tena kama ilivyotokea kwa mechi zilizopita, kwa sababu kadri tunapofunga goli nyingi ndio tunapokuwa tunapoteza pointi. Kwa hiyo ili tupate pointi lazima tusifungwe goli. Kwa hiyo mimi naamini hilo ni kutoe hofu, tulipokosea tushajirekebisha.
labda neno lolote kwa mashabiki wa KMC kuelekea mchezo wa kesho.
Neno kwa mashabiki wetu siku zote wamekuwa wanafurahi wakiwa nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya mechi ya mwisho tuliochezea nyumbani hatukuwafurahisha, lakini wao wenyewe huwa wanaamini vijana wao wakiwa nyumbani hawana cha kupoteza. Kwa hiyo tunaamini kesho ni siku yao wana Kinondoni, ya wana Dar es Salaam, uwanja wao ndio huo huo mmoja. Kwa hiyo ni siku yao ya kipekee ya kuja kufurahi, tena siku nzuri, ni siku ya Ijumaa. Ikiwezekana wakija hata na kanzu zao, sisi tutafurahi. Watakuwa wameenjoy zaidi katika siku, wametoka kwenye ibada kuja kufurahi.
Shukran sana.
Wakishashiba biriani tu waje.
Shukran sana Ismail Kamwe.